Sema.
Okay. Ni kusema kwamba nimuue mama.
Umuue mama?
Au na kama sikumuua mama lakini dada, unajua mimi nakuheshimu sana, okay?
Najua na mimi nakuheshimu pia.
So sio kwa ubaya lakini.
Ni nini? Ongea.
Yani dada, kama si Sawa.
Nini? Si useme.
Kama sio hivyo. Ila samani.
Na kusikiliza, ongea. Sasa hivi usiku ushaingia unataka
Okay, sawa. Nifanye nawe mapenzi.
Kaka. Yaani huko ndo ulikofikia? Eh? Ndo ulikofikia huko kaka? Nakumbuka hapa nyuma mama aliumwa. Na kilichomponya mama ni nini? Ni maombi. Na yule mdada ndo kamsaidia. Sasa nashangaa unavyoniambia eti sijui umeenda kwa waganga sijui ili tupate utajiri. Tunaanja. Hicho hicho unachobangaiza si tunakula humu ndani. Ushawahi kuona mama analalamika? Eh? Yaani unajisikia kabisa? Na yani hata sijui nisemeje.
Yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Njia nyingine mpaka uende kwa waganga? Hamna njia nyingine mpaka uende kwa waganga? Eh? Haya mwenzetu, umechagua njia ipi? Hivi hata unavyoongea, unajielewa kweli? Yaani unajisikia, yani unaona kama unaongea na nani? Yaani dada yako au unaona unaongea na mshikaji wako? Kaka.
Ipo hivi dada, mimi si usema kwamba kwa ubaya hapana, na sio kusema kwamba labda ndio nimekubali moja kwa moja. Ila unajua mimi
Sikiliza. Kati ya hizo mbili, kumuua mama alafu ukitoka na mimi, haya ndo bahati mbaya nimepata ujauzito. Huyo mtoto yani itakuwaje yani? Huyo mtoto akizaliwa atakuita nani? Eh? Wakati mama mmoja baba mmoja. Huyo mtoto akizaliwa ataitwa nani? Hivi unajielewa kweli kaka? Ndio unanivunjia heshima kiasi hichi mpaka unatamani yani mpaka mwenyewe yani.
Dada, usifiki huko.
Sio hivyo kaka.
Nisikilize.
Yani hapo yani ushanivunjia heshima sasa hivi kaka mwenyewe yani. Sasa sikiliza. Nilikuwa nakuheshimu sana kaka. Lakini kwa haya uloyasema saizi heshima kwangu hamna. Yaani ukiniona hivi hata kunisalimia kiasi gani usinisalimie.
Dada, unajua tusifiki huko.
Ndio nishasema. Halafu kitu kingine. Ole nisikie umemuua mama. Nisikie mama kafa, nitajua ni wewe. Na hilo swala kuhusu sijui kutembea na mimi, kulala na mimi kimapenzi, futa kabisa akilini mwako na ukome.
Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka, mwisho wake huwa ni kuyajutia tu. Tutulie, ipo siku tutapata kwa nafasi zetu, nafasi zetu.
David, unafanya nini David? Unafanya nini wewe?
E Mungu, e Mungu, na mifungo langu liko wapi?
Ani,
Averos,
ni nini hicho unafanya?
Natandika.
Nipishe.
Sharti la kwanza, umuue mamako mzazi, mama aliyekuzaa. Sijui unanielewa kijana? Au ulale na dadako wa tumbo moja, na maanisha ufanye naye mapenzi. Ukishaingia hapa huruhusiwi kutoa siri zetu ovyo ovyo. Na nielewa kijana?
Ndio, nakuelewa. Nitatekeleza.
Lakini pia ukishaingia hapa hutaruhusiwa kutoka, kwani utakuwa ushajua siri zetu na utatakiwa kukubaliana na chochote utakachoambiwa ili kufanikiwa hitaji la moyo wako.
Hizo mbili, kumuua mama, alafu ukitoka na mimi. Haya, ndo bahati mbaya nimepata ujauzito. Huyo mtoto yani itakuwaje? Huyo mtoto akizaliwa atakuita nani? Eh? Wakati mama mmoja baba mmoja. Huyo mtoto akizaliwa ataitwa nani? Hivi unajielewa kweli kaka? Ndio unanivunjia heshima kiasi hichi mpaka unatamani yani mpaka mwenyewe yani.
Dada, usifiki huko.
Sio hivyo kaka. Yani hapo ni yani ushanivunjia heshima sasa hivi kaka mwenyewe yani. Sasa sikiliza. Nilikuwa nakuheshimu sana kaka. Lakini kwa haya uloyasema saizi heshima kwangu hamna. Yaani ukiniona hivi hata kunisalimia kiasi gani usinisalimie.
Na mama.
Bado tuko chumbani umelala mpaka sasa hivi.
Ndio, vipi? Kwani kuna tatizo?
Hebu njoo kwanza mara moja, nataka kuongea na wewe. Nataka tuzungumze na wewe kuhusu hilo swala lako. Au hutaki katika kufanikiwa maisha yako. Njoo mara moja haraka.
Sawa, nakuja.
Sawa, haraka. Sasa hivi namaanisha.
Sawa.
Njoo tuzungumzie hilo swala lako.
Mama.
Be mwanangu.
Kuna kitu nataka nikushirikisha mamangu. Maana siwezi nikafanya tu maamuzi mwenyewe. Lazima nikushirikishe.
Ni kitu gani hicho mwanangu, niambie.
Mama. Mimi nataka kuolewa.
Kuolewa tena mwanangu? Kwa nini umefikiria hivyo?
Hamna. Nimeona tu nichukue tu maamuzi hayo ya kuolewa tu.
Kwa vile umeamua mwenyewe mwanangu, mimi sina kipingamizi. Na nani huyo mwanangu?
Na yule pale mpenzi wangu Suleiman, nataka kuolewa naye.
Sawa mwanangu, ila huyu mwanzio yuko tayari kwa swala hilo? Amelizia kwa swala hilo?
Ah, sasa vipi kwanza hapa? Ndio kwa aje?
Ah, nimetoa yale mashuka nimefuafua.
Ndio hivyo.
Eh, kama bado hazijakaa.
Oh, vipi ndio bila kusaidia?
Eh, alinisaidia ila ni tu.
Sawa. Yes, nakusikiliza.
Kuita kwangu sio kwamba ni lengo baya. Ni kuhusu swala moja hivi. Ni kuhusu
Mama. Leo mama na furaha leo huko nikotoka huko. Dunia hii. Wewe acha tu mama.
Okay, mama. Mimi acha niwache kwanza kidogo. Hilo swala tutalimalizia baadaye. Asante.
Ehe, mama, umeongea nini na kaka?
Na kaka? Ah, tulikuwa na mazungumzo na mimi na yeye tu.
Mazungumzo gani mama? Niambie, najua kila kitu.
Ndio mama, yupo tayari. Wewe tu kunikubalia na unipe baraka zako.
Sawa mwanangu, kwa kuwa wewe mwenyewe umeamua hivyo, mimi sina kipingamizi, ila utaniacha mpweke sana mimi. Kwa hiyo subiri niwasiliane na shangazi yako ili yule mdogo wako anayekaa kule aje hapa, ili wewe utakapotoka tu na yeye aje hapa nyumbani.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Sawa mwanangu, ila kuwa makini, kuwa makini sana. Kama huyu kijana umemchunguza wewe mwenyewe umeelezea, sawa. Mimi nakuombea tu Mungu akusaidie.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, nitakuwa makini.
Sawa mwanangu.
Za roho yangu zaidi yako, nahisi kifua chako ndo kama usingizi wangu. Nimeuona mwanga uliosafisha ndani ya moyo wangu, nimeuona mwanga uliosafisha ndani ya moyo wangu.
Hayo ni mazungumzo ya kwangu mimi na yeye. Kama ikipaswa na ushirikisho tutakushirikisha, ila hayo ni yalikuwa ni ya mazungumzo ya kwangu mimi na yeye. Wewe hapa uhusiki.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Mimi naingia zangu ndani.
Sawa sawa.
Hivi mama, hata kuniambia kitu gani kweli? Itakuwa dada Zubeda ameshamwambia au? Na kama dada Zubeda ameshamwambia, Atakuwa ameharibu kila kitu. Mpango wote sasa umefeli. Maana namjua mama vizuri. Suleimani, nifanye nini mimi? Acha nijue cha kufanya. Mimi ni mwanaume, nitajua cha kufanya.
Umetulea kwa shida na kidini, lakini sisi wanao tunaenda ndivyo sivyo. Dunia ya sasa siyo mbaya, ila sisi binadamu ndo wabaya. Laiti ningejua tamaa ya maisha mazuri yanipeleka pabaya. Kwa sasa najuta, maana kila tukio tatizo mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Suleimani,
Naam.
kwa nini hujafanya nilichokuagiza?
Kwani umejua vipi kama sijafanya hicho kitu?
Kila hatua unayoipiga mimi najua, kila unachokifanya mimi naelewa, na yote hayo najua kwa sababu umeshakuwa ni mtu wangu. Nauliza kwa mara nyingine, kwa nini hujafanya nilichokuagiza?
Okay. Mimi kwanza niombe radhi na niombe samahani kwa sababu sijatekeleza kile mlichoniambia. Ila mimi nimekuja hapa nakuja kuomba kutoka kwenu. Nilichokipata hapa nimesema kwamba yani sharti mlionipa ni sharti ngumu sana. Ngumu sana. Sana. Kwa hiyo nilichotaka mimi kuja hapa japo mbadili basi hata kidogo. Sharti ni ngumu sana, siwezi. Yaani hata kama ni kumua baba sawa, kumua mtu mwingine yoyote sawa, lakini kwa huko mliponipeleka ni mbali, sipawezi. Ndio maana nikuja kwa kumsaidia tafadhali. Hii swala ni ngumu, ilikuwa ni ngumu sana. Kila nikifikiria mimi najia uzito sana, siwezi kweli.
Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka, mwisho wake huwa ni kuyajutia tu. Tutulie, ipo siku tutapata kwa nafasi zetu, nafasi zetu.